Sadney Urkihob ambaye anaivalia jezi namba 17 nyuma ya mgongo wake ndani ya kikosi cha Yanga. Ikumbukwe kwamba jezi hiyo alikuwa akivaa Amissi Tambwe ambaye aliacha historia ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Sasa mashabiki wameanza kumpigia kelele na kuonyesha kwamba haitendei haki namba hiyo ambayo ameivalia mgongoni kwake, ama namba ambayo inaonekana kwenye jezi yake inayozungumzia namba 17, na kwa sababu ya historia ya namba hiyo ama rekodi ya mtu ambaye aliondoka baada ya yeye kuweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga. Je, ni sahihi mashabiki kuweza kupeleka lawama zao na kuweza kupiga kelele na kusema kwamba namba hiyo hastahili pengine kuweza kuivalia? Je, ni nani ambaye angestahili kuweza kuivaa namba 17? Karibu sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kwa wakati, na hii ni kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia kwa urahisi zaidi. Taarifa za kutokea pale mitaa Twiga na Jangwani zinamhusisha Sadney Urkihob, mmoja kati ya viungo washambuliaji wapya ambao walisainiwa na kikosi cha Yanga ama wamesajiliwa na kikosi cha Yanga kwa msimu huu 2019 2020. Awali alishawahi kufanya majaribio na kikosi cha Simba Sports Club, na fikiri baada ya kushindwa pengine kuona kwamba wanaweza kumtumia, waliamua kuachana naye. Ndipo kocha mkuu Mwinyi Zahera alipendekeza kwamba mchezaji huyo aweze kusajiliwa kwenye kikosi cha Yanga. Mara baada ya kutua kwenye kikosi hicho, alikabidhiwa jezi nambari 17 ambayo sasa imezua mjadala amba imekuwa na mada ambayo imezungumzwa kuhusiana na jezi hiyo ambayo ilikuwa ikivaliwa na aliyekuwa mshambuliaji wa kikosi hicho, namzungumzia Amissi Tambwe ambaye sasa anaivalia Namibia huyo Sadney Urkihob. Imezua balaa ndani ya timu hiyo, na hii tu ni baada ya Yanga kuweza kufungwa na Ruvu Shooting katika mchezo wa Ligi Kuu Bara ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Baadhi ya mashabiki wa timu hiyo walikuwa wakisikika wakilalamika kuwa Sadney haitendei haki jezi hiyo ambayo ina historia na rekodi ya pekee ndani ya Yanga, na hali hiyo ambayo imekuja tu baada ya mashabiki hao kushindwa kuvutiwa na uwezo wa Sadney ambaye amekuwa akionyesha uwanjani tangu alipojiunga na timu hiyo akitokea Namibia, huku akitajwa kwamba ndiye mrithi wa Tambwe katika kikosi hicho cha Jangwani. Sasa kauli za mashabiki ama kauli hiyo ya mashabiki kulalama imeungwa mkono na beki wakati wa Ruvu Shooting, namzungumzia Rajabu Zahir ambaye pia amewahi kuitumikia Yanga. Amesema kuwa jezi hiyo ni kubwa sana kwa Sadney kutokana na rekodi yake ndani ya Yanga, hivyo anatakiwa kuweza kujipanga kweli kweli. Msimu wa kwanza tu ambao Tambwe alitua Yanga akitokea Simba alifanya mambo makubwa. Nakumbuka mechi zake tatu tu za kwanza alifunga mabao zaidi ya 6. Kumbuka alijiunga na timu katika dirisha dogo la usajili. Akaendelea kusema kwamba katika mechi 13 alizozitumikia Yanga msimu huo alifanikiwa kufunga mabao 13 na kumaliza wa pili katika nafasi ya ufungaji bora nyuma ya Simon Msuva ambaye alikuwa amefunga mabao 17. Msimu uliofuata mwaka 2015 2016 akiwa ameivalia jezi hiyo alifanikiwa kufunga mabao 21, jambo ambalo si la mchezo. Kwa hiyo Sadney ana kazi kubwa ya kuweza kuifanya jezi hiyo ili kuweza kulinda heshima ya jezi ndani ya kikosi cha Yanga. Na hapo ni mwisho wa kumnukuu Zahir ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanachezea kikosi cha Ruvu Shooting, ambaye alikaririwa akizungumza ama alinukuliwa akizungumza hayo baada ya mchezo kuweza kumalizika. Kwa hiyo inapelekewa hii lawama ama lawama hii imekuwa ikija kwa Sadney Urkihob moja kwa moja kuhusiana na jezi ambayo anaivaa uwanjani ama jezi ambayo ipo kwenye mgongo wake.
na wanasema kwamba haitendei haki kabisa. Kwa mtazamo wako, je, ni kweli ambacho kinazungumzwa ama unamuunga mkono Zahiri kwa asilimia ngapi kwa kile ambacho amekizungumza? Lakini pia mashabiki mna nafasi pia kuweza kuzungumza kuhusiana na hili, na je, ni nani ambaye angestahili basi kuweza kuivaa jezi hiyo kwa mujibu ambavyo umeweza kusikia rekodi za Amissi Tambwe wakati akiwa kwenye kikosi hicho na akiwa akivalia jezi nambari 17 nyuma ya mgongo wake. Maoni yako yaandika, alafu nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Baki na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Asante na heshima kwa wewe ambaye umeniamini na bado unanifuatilia kupitia Voice Kitaa TV. Bwana Mungu pekee.